Asilimia kubwa ya watu wengi sana wanahisi kwamba huenda Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, ana mkosi kwa sababu kila anapojaribu kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, mahusiano yake hayadumu kabisa. Kwa mfano, mwaka huu ilisemekana kwamba Esma Platnumz yupo katika mahusiano na jamaa anaitwa Coy Mzungu, lakini baadaye hatujajua haya mahusiano yao yameishia wapi, lakini walikuwa serious sana. Kuna video mbalimbali za mahaba mazito kabisa ambazo walikuwa na rekodi, na Esma Platnumz alionekana amempenda kwa mapenzi ya dhati kabisa Coy Mzungu, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi inaonekana tena Esma Platnumz amerudi kule kule kuwa single na kuendelea na maisha yake ya hapa na pale. Watu wengi wanasema kwamba sababu kubwa ya Esma kutodumu kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwanza kabisa inaonekana na jeuri ya pesa, na mara nyingi sana kudeti au kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye ana pesa inakuwaga shida sana. Hapo chini naomba utaniambia experience yako wewe, kama ushawahi kuwa na mpenzi wako hasa mwanamke na alikuwa na uwezo fulani hivi kifedha, unahisi kweli inakuwa ni ngumu sana kuhandle na kutunza mahusiano? Hapo chini naomba uweze kuniambia. Lakini leo kuna jambo jipya kabisa ambalo limegundulika na linamhusu Esma Platnumz, kitendo ambacho amekifanya. Watanzania wanasema Esma, tumeshajua unatafuta nini, kwa sababu Esma Platnumz ndani ya ndoa ametoka mwaka 2021 kama sikosei, alifunga ndoa 2020 na Msizwa, lakini ndoa yake haikuweza kudumu kabisa kutokana na vijitabia vya Msizwa vya hapa na pale. Inasemekana kwamba hakuwa mwanaume wa chaguo lake. Lakini leo hii Esma Platnumz amejirekodi video nzuri kabisa na inamuonesha akiwa kitandani, ni nyakati za usiku, amependeza kabisa na amevalia zile nguo za usiku, akiwa anajirekodi tu anaimba nyimbo za hapa na pale, na watu wanasema kwamba hii video si hivi hivi, kuna kitu ambacho Esma Platnumz anakitafuta, kwa sababu ukiangalia mavazi yake, ukiangalia mitego pamoja na anavyoimba na nini, watu wanasema kwamba hapa huenda Esma Platnumz nia yake ni kutafuta mwanaume, hakuna cha kuimba wala nini. Watu wanasema hapa Esma Platnumz anawataarifu wanaume kwamba yupo single na anahitaji mwanaume, kwa sababu jinsi alivyovaa ni nguo ambazo kidogo zimekaa kimitego hivi. Na moja kwa moja hapa comments mbalimbali ambazo zimepatikana chini ya hii video, watu wanasema hapa Esma Platnumz anatafuta mwanaume. Mwanaume yeyote ambaye huenda atampenda Esma Platnumz ni muhimu kujiongeza, na sasa hivi huenda Esma haangalii tena mwanaume mwenye pesa, haangalii mwanaume handsome, anaangalia mwanaume ambaye ataweza kutulia naye, mwanaume mtulivu, mwanaume ambaye yuko matured. Ndivyo vitu ambavyo anaviangalia sasa hivi Esma, kwa sababu kama ni pesa, pesa anazo za kutosha, na mapenzi mara nyingi sio pesa. Huenda sasa hivi Esma Platnumz anafuata nyayo za Zari the Boss Lady. Kupitia Instagram, Zari alishawahi kusema kwamba sasa hivi haangalii tena pesa katika mahusiano ya kimapenzi. Zari anachofuata ni mwanaume anayejielewa, mwanaume mwenye mapenzi ya kweli. Ndivyo vitu ambavyo Zari anazingatia haswa sasa hivi. Basi hapo chini utaniambia unahisi video kama hizi Esma Platnumz anajirekodi kwa makusudi gani? Mtangazaji wako naitwa Hansi. Usisahau kuandika komenti yako yoyote hapo chini ya video hii, na usisahau kuminya alama kengele pamoja na neno limeandikwa subscribe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunakutupia kila kukicha. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.